Ni matumaini yangu kwamba upo salama popote ulipo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Haya ndiyo ambayo yameweza kujiri. Utawala wake Rais William Samoei Ruto unazidi kupokea pingamizi kutoka kwa Wakenya pamoja na viongozi mbalimbali kutokana na jinsi ambavyo ameweza kufanya gharama ya maisha hapa nchini kuwa mbaya, Wakenya wengi kuweza kupoteza ajira kutokana na sheria ambazo utawala wake wa Kenya Kwanza unazidi kupitisha kule bungeni. Ni ishara kwamba sasa ifikapo 2027 huende ikawa mlima kwake Mheshimiwa Ruto kuweza kurudi uongozini kwa duru ya pili ya uongozi, kutokana na jinsi ambavyo Wakenya wanazidi kujikusanya pamoja na viongozi kuendelea kuwachochea wananchi wasije wakampigia William Samoei Ruto kura ifikapo 2027 na waweze kumchagua kiongozi mwingine tofauti ili angalau maisha hapa nchini yaweze kukua rahisi. Viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kuja pamoja mahali ambapo wanasema kwamba Ruto must go kutokana na jinsi ambavyo anawanyanyasa Wakenya. Kabla hatujaweza kusonga mbele na hili la viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya, niruhusu nikufahamishe haya. Tuko upande wa Kisumu mahali ambapo tunaendelea kumjengea Mama Monica nyumba. Mama Monica ni single mother. Mama Monica ni mgonjwa na yuko na watoto wanne, na hii ni projekti ya kwanza ambayo tunafanya kama kituo cha Kenyan Media. Kwa hivyo Mama Monica akaweza kutuomba tuweze kuwasihi mashabiki zetu angalau tuweze kumchangia 20 50 tumjengee. Kile kidogo ambacho mliweza kutoa hapo awali, tuliweza kununua miti tukaanzisha nyumba jinsi ambavyo unaona hapo, na mabati yameweza kutukosa. Mabati ambayo yanahitajika ni 40, lakini kwa sasa Wakenya wameweza kutupea mabati 29. Hivyo basi tumeweza kukoza mabati 11. Tafadhali ikiwa umeweza kuguzwa na hilo, muone huruma uweze kucontribute. Waweze ukatoa mabati yote 11, waweze ukatoa 5 na wengine waweza kutoa mengine. Msikilize.
Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endelea za kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa kaka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama.
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Na nina imani kwamba utaenda kuguzwa ili tuweze kumumalizia nyumba ambayo tuliweza kuianzisha. Nambari ndio hii hapa, tuweze kumtoa tafadhali Mama Monica kwa hii cube. Karibu tuweze kusonga mbele. Viongozi mbalimbali wanazidi kuja pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba Bwana William Ruto hataweza kurudi kama rais ifikapo 2027 kipindi cha kupiga kura, kutokana na kwamba anazidi kuwanyanyasa Wakenya. Viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kukuja pamoja na kuweza kuzungumza hayo. Aliyekuwa mbunge wa Mukurweini Bwana Kabando wa Kabando mnamo siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa Machi mwaka 2024 aliweza kujitokeza akiwa anawaambia Wakenya kwamba wasije wakamchagua William Samoei Ruto ifikapo 2027 kama wanataka kuweza kumaliza matatizo ambayo walio nayo sasa hivi, matatizo ya kuweza kuongezewa taxes, matatizo ya kuweza kupewa vitisho na serikali ambayo iko mamlakani. Bwana Kabando wa Kabando kupitia kwa chapisho ambalo aliweza kulichapisha upande wa mtandao wa X akiwa anawasifu jamii ya Mulembe, aliweza kusema kwamba Ruto anapaswa kwenda nyumbani. Bwana Kabando wa Kabando alikuwa anawasifu viongozi kama vile seneta wa kaunti ya Nairobi Bwana Edwin Sifuna ambaye amekuwa akiwafumbua Wakenya jinsi ambavyo utawala huo wa William Ruto unawanyanyasa Wakenya. Vile vile alikuwa anamsifia George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia, ambaye na yeye ameweza kuanzisha mchakato wa kuweza kukomboa eneo la Western, pamoja na Okiya Omtatah, seneta ambaye ni wakili ambaye ameweza kujisatiti na kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanatetewa kule mahakamani. Kulingana na Bwana Kabando wa Kabando, Ruto anapaswa kwenda nyumbani. Kabando wa Kabando aliweza kuchapisha hivi kwenye mitandao ya kijamii: Shukrani Mulembe Nation for giving Kenya heroes in Elijah Masinde, J.O. Otiende, M. Shikuku, Masinde Muliro, Wasike Ndobi, L. Sifuna, P. Kibisu, Wamalwa Kijana, Tito Andusi. May the spirits of Omwamis continue resonating in Edwin Sifuna, George Natembeya and Okiya Omtatah. Akamaliza kusema kwamba Ruto must go. Unahisi ni kwa nini sasa hivi viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya, mahala ambapo ni tajiri ya kura, wameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba ni wakati ambao sasa umeweza kufika, Ruto must go? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia kwa undani, lakini kabla ya hapo, wacha nikukaribishe hapa. Kama wewe ni mgeni, tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu share kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3, usikose kulike video. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya viongozi hawa kutoka upande wa Mlima Kenya kuweza kusema kwamba Ruto must go, sababu ya kwanza ni kitu ambacho unaona kinaendelea hapa nchini. Kuna mgomo wa madaktari ambao unaendelea hapa nchini, na mgomo huu umeweza kusababisha wengi wa wagonjwa kuweza kupoteza maisha yao, wengi wa wagonjwa kuendelea kuhangaika kule hospitalini kwa sababu hamuna wale ambao wanawatibu. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Hivyo hawa viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya kama Kabando wa Kabando kuweza kusema eti kwamba Ruto must go, anaashiria kwamba Bwana William Ruto na utawala wake wameweza kushindwa kutatua swala la mgomo wa madaktari hapa nchini, mgomo ambao umeweza kuingia wiki ya tatu, huku wagonjwa wakizidi kuumia kule hospitalini. Kumbuka kwamba kuna mazungumzo ambayo yaliweza kuitwa baina ya maafisa wa madaktari pamoja na serikali wiki hii, lakini serikali haikuweza kuafikiana kwenye makubaliano na madaktari kwa sababu madaktari wanahitaji waweze kulipwa pesa zao ambazo hawajaweza kulipwa.
Wanataka nyongeza ya mishahara, vile vile wanataka interns waweze kuajiriwa. So ni ishara kwamba serikali hii imeweza kushindwa kutatua swala la mgomo wa madaktari. Hivyo Bwana Kabando wa Kabando anasema kwamba William Ruto must go. Kitu cha pili ambacho kimeweza kufanya Kabando wa Kabando pamoja na viongozi wengine kutoka upande wa Mlima Kenya pamoja na wananchi kusema kwamba William Ruto must go ni kutokana na sheria mbovu ambazo serikali ya Kenya Kwanza inazidi kupitisha kule bungeni. Serikali ya Bwana Ruto tangia ilipoweza kuingia mamlakani, hamna sheria in terms of taxes ambayo imeweza kupitisha ambayo tunaweza tukasema kwamba inaweza ikamtetea Mkenya wa kawaida, inaweza ikafanya Mkenya wa kawaida kipindi ambapo anafanya biashara angalau aweze kupata faida. Na nielewa, Mkenya wa kawaida anaangamia kwa hii serikali ya Kenya Kwanza kutokana na kwamba wanapitisha sheria punitive policies kule bungeni. Hiyo ndio sababu ya pili ambayo imeweza kufanya Kabando wa Kabando kutoka upande wa Mlima Kenya kuweza kusema kwamba Ruto must go. And finally, kitu ambacho kimeweza kuwafanya viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya wale ambao wanapingana na serikali hii ya Bwana Ruto kusema kwamba Ruto must go, it's because serikali ya Bwana William Samoei Ruto imeweza kushindwa kutimiza ahadi za kampeni. Kipindi cha kampeni, Bwana William Ruto aliweza kuwapea Wakenya kitita cha ahadi: nitapunguza gharama ya maisha, nitaunda ajira kwa vijana, nitapunguza taxes, nitaunda barabara, nitaweza kupunguza karo. Lakini hayo yote hakuna kitu ambacho ameweza kukitimiza. Kwa hivyo kutokana na haya yameweza kuwafanya Wakenya pamoja na Kabando wa Kabando kusema kwamba huenda ikawa ni miracle kwa William Samoei Ruto kuweza kurudi mamlakani ifikapo 2027. I don't know what is your take. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.